Ni mazoezi mbalimbali ya vikosi vya jeshi la polisi hapa mkoani Mara mbele ya naibu kamishna wa jeshi la polisi. Lengo kubwa ni kuonyesha utayari katika kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28 utakaofanyika hapa nchini.
Lengo la ziara hii ni kuja kuangalia utayari wa askari wetu pamoja na vitendea kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kufikia lengo tarajiwa ambalo ni kufikia uchaguzi ulio huru, salama na wenye amani, na kuhakikisha kwamba kila mwananchi ataweza kupiga kura kama alivyotazamia, kwa sababu nchi inakuwa salama. Kwa sababu nchi ambayo haina amani, haina amani ambayo haiko salama, hamwezi mkafikia lengo la kupiga kura kwa njia ya amani. Kwa hiyo hii ni ujumbe tu ambao kwamba wananchi wawe na imani na jeshi la polisi, wawe na imani na utendaji wetu kwamba tumejipanga, tuko tayari kuhakikisha kwamba kila mwananchi ataweza kufikia ile azma au nia yake ya kuweza kuchagua kiongozi anayemtaka, kwa sababu ulinzi na usalama umeimarishwa.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Vyombo vya dola viko kazini muda wote. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujaribisha wameona moto leo hapa. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Musoma watafanya uchaguzi wa amani na huru, na vyombo vitasimamia vizuri na viko timamu. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujaribu kufanya maandamano na kufanya vurugu wakati wa uchaguzi, serikali iko macho na tutahakikisha kwamba wananchi wanafanya uchaguzi wao kwa haki na kwa utulivu.
Haya ni maandalizi kabambe katika kuhakikisha uchaguzi wa Tanzania hapo Oktoba 28 unafanyika salama. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.